Kinachoendelea sasa ni gwaride maalum la kuingiza miili ya wapendwa wetu katika eneo maalum lililoandaliwa. Niwaombe waandishi wetu wa habari tutoke eneo hilo ili tuweze kutoa nafasi kwa gwaride kuingia eneo hilo. Tafadhali tunaweza kurudi nyuma ili tupishe gwaride kuendelea na utaratibu ambao unatakiwa kuendelea. Asanteni sana. Paredi ya kuingiza miili, tafadhali, kama tuko tayari tuendelee na utaratibu tunaosubiri sasa ni miili. Naomba tuendelee na utaratibu sasa.
Bwana, hapa tutatumia kidogo kupita, kwa hiyo tutatoa nafasi kadri wanavyokuja, ni sawa?
Sogea sogea, wakija hapa tunapisha. Oi.
Tunapata kidogo tunahama.
Kila mtu achie tu tupate ile picha afu tunaondoka.
Tupigie kidogo tu.
Boss kidogo.
Tuanze kusogea, tuanze kusogea, kusogea sasa. Sogea mpaka kuvuka hiki chuma.
Hapa.
Hawa wanakuja mpaka usawa. Wanakuja mpaka huku. Wanakuja mpaka huku. Nyuma. Hapo, rudi nyuma kidogo. Kidogo. Mwisho huku. Rudi nyuma. Hapo. Bado.
Pamoja na wanaomboleza wenzangu, baada ya kuhifadhi miili hiyo, niombe sasa tuanze shughuli yetu hii kwa sala na dua kutoka viongozi wetu.
Akiwa amebebwa hajui nini ambacho na simanzi.
Anazo dakika 2.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Marafiki hawa na wewe ukawaruhusu wakae katikati yetu, nawe mwenyewe umeamua kuwatwaa kutoka katika dunia hii. Ee Mungu, ikupendeze ndugu zetu hawa waweze kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu atufariji na kutujalia umoja mbele ya tukio hili. Tunaukimbilia ulinzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.